Imepelea. Sasa ni jukumu la timu nzima kwenda kujiuliza wapi ambapo walipokosea. Ukiwaangalia Coast, huyu mwenyekiti wao, msemaji wao, wanatumia mfano mmoja kwamba tufanya vizuri kwenye CECAFA, tufanya vizuri kwenye Confederation. Wao kama uongozi wajiulize, walimsaidia kocha wao kazi ya kwenda kufanya vizuri huko? Walimuongezea quality ya kikosi chake ili aende akapambane huko? Tumeona hiyo hiyo CECAFA ambayo wanaisema, timu ambayo imeenda kuchukua ubingwa ni Red Arrows. Red Arrows waangalie walivyocheza na Yanga ile mechi ya kirafiki, ni timu ya namna gani? APR walifika fainali, APR wameenda kuwatoa Azam FC kwenye Champions League. Kwa hiyo hata hiyo quality ambayo ilikuwa ipo kule kwenye CECAFA ni quality ya juu kweli kweli, sio kwamba kulikuwa kuna timu za mzaha mzaha tu uende ukazitingishe. Kuna moja saizi ipo hatua ya awali, sijui hatua ya wapi, wanacheza na Pyramid wale APR, wengine wale Red Arrows nao walichukua huo ubingwa na hadi waliwampa tough game sana Young Africans. Wameenda huko Confederation wametolewa hatua ya awali. Wanasema hicho ni kigezo. Kwenye sign ambazo wamezifanya, nimeuliza hapa, kuna hata mchezaji mmoja ambaye Coast wamemsign alafu unasema huyu ni CAF champion, ni CAF material, kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza akakusaidia kupata matokeo kwenye michuano ya CAF? Hamna mchezaji hata mmoja. Kwenye wale wachezaji muhimu ambao waliisaidia timu kufanya vizuri msimu uliopita, wachezaji wengi kwenye hatua muhimu hawapo. Matampi alikuwa yupo wapi kwenye ule mchezo ambao timu inapoteza goli 3-0 ugenini? Hayupo kwa matatizo ya uongozi. Goalkeeper ambaye alicheza ni kweli ni goalkeeper ambaye ana experience na ile michuano. 90% ya magoli ambayo waliruhusu kule Coast dhidi ya Bravos ni makosa ya goalkeeper ambaye wamemsign Coastal Union. Ni magoli ambayo yalikuwa anaweza kuzuilika kama wangekuwa na kipa ambaye ni serious. Matokeo yake wameenda kumpa coach kipa ambaye hana experience yoyote na ile michuano. Unajiuliza kwenye nyakati kama zile Matampi hayupo, Mulumba hayupo. Kwa uongozi uliplay part gani kumsaidia coach kufanya vizuri kule? Then ukirudisha mkanda nyuma kwenye kipindi kama hichi ambacho Coast wanapitia, ndio kipindi ambacho msimu uliopita walikuwa wanapitia pia. Zilipita mechi kama 7, Coast haieleweki chini ya nani ule Zehera. Timu ipo imepoteza kabisa mwelekeo, wakaenda wakamwajiri huyu Ouma ambaye alimfukuza, akawatoa kwenye matatizo kama haya, wakaanza kuvuna alama tatu mara kwa mara. Aliset Coast ikawa ni haifungiki, wana defend vizuri, na ndio maana mwishoni mwa season ukiondoa Young Africans kukaa hakuna timu nyingine yoyote ambayo iliruhusu magoli machache kushinda Coastal Union. Kufunga walikuwa hawafungi sana kwa ajili walikuwa hawana quality inayojitosheleza mbele. Na hata ukisikia kipindi huyu huyu Sabri wakati wamepoteza kule tatu, kukaa kunaanza rumors kwamba kocha atafukuzwa, alipigiwa hapa simu akasema huu uamuzi sijui umechukuliwa na wazee wa Coast sijui nini.
Ndio.
Yani sio uongozi wa Coast, ni wazee wa Coast.
Ni wazee.